Dada. Dada. Dada.
Awe mdogo.
Tatizo nini?
Niko sawa.
Mbona unaonekana kama una mawazo?
Niko sawa, umeniona tu vibaya. Njoo ukae.
Dada. Kama unawaza kuhusu maisha, usiwaze sana, Mwenyezi Mungu atajalia tu. Na sisi tutakuwa na maisha mazuri.
Ndugu yangu, lazima nipaze. Maana maisha yanazidi kuwa magumu. Yanazidi kuteseka. Tunahangaika. Nazidi kutafuta. Hatuna kinachokulia. Zaidi ya matusi, dharau, kejeli waliotuzunguka. Sifurahishwi unapoteseka, unapohangaika mtaani, unaponyanyasika, tunapadhalilishwa. Inaniuma sana. Mimi kama dada mkubwa ambaye natamani pambane kwa ajili yako mdogo wangu. Ona tunavyodharaulika.
Usilie dada.
Mdogo wangu, ipo siku Mungu atasikia kilio chetu, tutanyanyuka. Amini. Pambana kwa ajili yako, kwa ajili yangu, tutatoka kwenye haya maisha.
Usipende utulia. Usilie dada, usilie, nyamaza.
Nyamaza, nyamaza, silii tena, silii tena mdogo wangu.
Usipende utulie dada. Nyamaza.
Nimenyamaza, nimenyamaza.
Nyamaza, usiniahidi.
Nakuahidi.
Mimi natoka hapo.
Haya, safari njema.
Ah.
Maisha yangu, maisha yangu, maisha.
Kaka, samahani. Habari?
Safi.
Mzima?
Sange kwa mbovu ungeniona hapa.
Samahani kakaangu.
Bila samani.
Kuna siku mbili hizi nilikuona na kijana fulani hivi mweusi mrefu wa wastani. Anaitwa Omari, unafahamu?
Ah, Omari nampata yeye. Rafiki yangu yule. Damu yani damu damu. Nikiacha maji anafuata yeye.
Tuachane na hayo. Nilikuwa na shida naye, yaani na maongezi naye.
Una maongezi naye. Ah, una maongezi naye ya heri au ya shaka?
Ni maongezi tu ya kawaida. Naomba ukaniitie.
Hebu nigia mtihani nikakuitia. Hebu ngoja kwanza. Kuna tatizo lolote ambalo lipo kati yako wewe na yeye?
Hapana, hamna tatizo lolote. Mazungumzo tu ya kawaida.
Una uhakika?
Kabisa kaka.
Sikiliza nikwambie, yule mimi rafiki yangu bana, rafiki yangu damu. Ukitoa maji yeye ndo anayefuata. Sijui nanisoma. Sasa ikimtokea kitu chochote nalala na wewe. Sina na dili na wewe.
Hamna tatizo lolote, nitoe hofu yani. Ni maongezi tu ya kawaida.
Haina shida, hilo limeisha. Yule rafiki yangu mimi namcontrol kwa kila kitu. Nakufanyia favor hiyo. Nakufanyia msaada. Nasema wewe mrembo dada. Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh.
Kwema?
Kwema.
Uko utokapo?
Salama tu, amani.
Ah, safi. Ila kitambo sijakuona ndugu yangu.
Ah, mimi nipo. Maisha tu tunajua bwana, amani ndio kuza maji, mali ni huku. Maji tu dadangu naye apate riziki.
Au sio? Sasa ndugu yangu, mbona kuona kama upo sawa?
Hapana, mimi bwana niko sawa.
Okay, anyway, kama upo sawa basi fresh. Sasa wakati napita pita zangu kwa mtaa Mama Shija hapa chini hapa bondeni hapa, nimekutana na binti mmoja hivi mweupe mweupe mwembamba.
Eh.
Ah, sema karembo. Sikiliza sasa.
Eh.
Ameniambia vipi? Kwamba nina shida na maongezi na rafiki yako Omi. Ndugu yangu, Omi si ndo wewe ndugu yangu? Omi rafiki yangu mimi ndo wewe au kuna Omi mwingine mimi rafiki yangu? Mimi Omi rafiki yangu ni mmoja tu ambaye ndo wewe. Sasa unashangaa nini ndugu yangu?
Kwa kuongea hivyo tu basi.
Hakuna chochote alichonielekeza. Laita nilikuwa nataka amenigia maongezi mengine angeniambia tu bana mfikishie taarifa Omi kuna 1 2 3. Mingi bidi nikufikishie taarifa moja kwa moja direct wewe. Mwanangu binti kaniambia 1 2 3 lakini hajataka kuniambia mimi. Ina maana kwamba nikufikishie taarifa kwamba anakuhitaji, kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utajua mnaenda kuzungumza nini huko.
Twende tusikatae wito, inawezekana masuala ya kazi nini hapo, unajua ndugu yako mimi na shida na kazi.
Sasa nisikilize kwa makini. Mimi nitaenda na wewe huko, lakini sitofika hadi kule. Nitaishia katikati na kuonyesha tu yule pale yule.
Na mimi nitaka kusema hivyo hivyo.
Basi tuingie ndugu yangu.
Twende basi. Inaweza kama baba ana kazi nini anataka kunipa, unajua ndugu yako sina kazi.
Sasa unajua tena mwanangu. Sikiliza ndugu yangu nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Hapa tayari tumeshafika.
Ah, kumbe tushafika hapo.
Nyumba ile pale ile.
Ah, ile yenyewe kumbe.
Rangi nyekundu ile ile. Ile ndio nyumba yenyewe sasa.
Kwa mimi nitamkuta pale.
Hapo ndo sijajua kama utamkuta pale pale au la, ila kwa mimi nilimkuta pale. Sasa ila ukienda pale kama hujamkuta, so unaweza kanipigia simu na ndio maana sijamkuta, tukikutana na siku yoyote ile na kukolu tunaingia.
Poa, ila sasa nimsubiri hapa hapa ndugu yangu. Yaani ukisikia makelele tu, ah, msaada wewe wa kwanza.
Ndugu yangu tena kumbe mwanangu mmoja.
Ni kunguru, nisubiri sasa hapo.
Ah, wewe kunguru mimi nyoka. Igo cheni.
Shoga yangu nimekaa nimekuvumilia nimechoka. Shoga nigere ile la mchezo na siku hii siku ya tatu hujatoa la mchezo. Kila siku yenyewe kuja hapa wanasikia hela zao. Ukunda kwa kadange upate hela uniletee hela ya mchezo. Wewe kwa uzuri huo weupe huo 200 ya mchezo na kushinda.
Ndugu yangu, mbona siku zote natoaga tu hiyo pesa? Leo ndio imekuwa maneno yote hayo.
Haulipagi kuna hivyo.
Ah, mbona unazingua bana?
Nazingua nini?
Talipa la mchezo.
Una bwana kibao. Mabwana wote wasajili vocha mama. Wauza maduka, wauza mkaa, watakupiga 200 200 ya mchezo kila siku.
Sasa hizi.
Salama.
Ah, rafiki yangu ameniambia kwamba una maongezi na mimi.
Nisubiri hapo. Ni kweli mimi nimekuita. Katika dunia hii tuliumbwa wawili, Adamu pamoja na Eva. Adamu pamoja na Eva, yani inamaanisha kuwa mimi na wewe, mwanamke na mwanaume. Nisizunguke sana nikakupotezea muda wako. Mimi nilikuwa na ombi moja kutoka kwako. Nakuhitaji. Yaani inamaanisha kuwa nakupenda.
Umenipenda mimi?
Of course. Nakupenda ndani ya moyo wangu. Omi, naomba ukubali ombi langu.
Ah, asante kwa kunipenda.
Lakini hatuwezi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu maisha yangu mimi ni magumu sana. Inafika wakati pale nyumbani tunakosa hata hela ya kula, shilingi 200 tu naitafuta kwa mbinde. Pia nitawezaje kukumiliki mwanamke mzuri kama wewe?
Omi, haijalishi hayo yote changamoto za maisha. Mimi nimekupenda hivyo hivyo na umaskini wako.
Mwanzo anaanzaga hivyo, lakini baadaye lazima ubadilike. Mapenzi bila pesa ni uongo.
Lakini Omi, naomba zingatia ombi langu. Nakuhitaji.
Ndio hicho ulichonitia?
Ndio. Omi, naomba kubali ombi langu. Omi.
Ooh, hey. Kila ninaposaka sijaona, naambulia garasa, maisha noma, kutafuta na tafuta, ila mbona wanapata wenzangu, roho inaniuma. Maisha yangu, maisha yangu, hai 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 hai.
Hivi mwanangu una akili kweli wewe?
Sasa unamaanisha nini kusema mimi sina akili? Ningekuwa sina akili singekuwa naona sasa hivi unaniona natembelea makalio hapa.
Mambo gani ambayo umefanya? Alafu inaonekana kabisa wewe na yule dada ni wenu mmoja.
Kwa nini umefanya vitu gani mpaka ule kutoka kule kwa yule mdada ngoja kuniambia mimi unaniuliza maswali kama hayo?
Yaani umeona yule mdada? Mimi nafikiria bana ni kitu cha maana, labda kuna nafasi ya kazi au kuna kazi yoyote ambayo unataka kunipa. Kumbe naongea ongea upuuzi tu, ule si upuuzi ule, ananiambia wewe tunakupenda si na nini? Maneno kibao mwanangu wa kijinga.
Nisikilize nikwambie ndugu yangu. Kwanza usichokijua, yule mdada mimi tumekutana kwa kama unakumbuka nikwambia hivi, hajaniambia kitu chochote kuhusu wewe. Alichoniambia hivi, nataka Omari, namhitaji Omari. Omari ni nani?
Yaani wewe unaonekana kabisa wewe na yule ni lenu hili lenu mmoja. Alafu katika siku ambayo ulioniuzi ni leo, umeniuzi kishenzi mwanangu, sema hujui tu.
Sikiliza ndugu yangu. Mimi sina makosa yoyote kuhusu hilo. Kama unalaumu mimi, unalaumu bure tu.
Wewe jau.
Alafu sikiliza nikwambie kitu, wewe umeacha ushamba, huo ni ushamba. Kwanza mtoto wenyewe mkali, mtoto mzuri kama yule pale. Sasa nikupumia hata mimi yule pale, nafikiri chombo kama kile menge kiacha.
Hey, kila ninaposaka sijaona, naambulia garasa, maisha noma, kutafuta na tafuta, ila mbona wanapata wenzangu, roho inaniuma.
Ni wewe?
Ni mimi.
Ah, za siku nyingi.
Safi, sijui wewe.
Safi tu.
Shoga yangu, uko Dubai?
Ah, yani niko hapa hapa.
Nilijua umesafiri mwenzangu.
Nipo hapa hapa, niende wapi ndugu yangu? Nipo hapa hapa.
Dali hata nimekuona shoga yangu.
Kuna shida gani tena?
Unajua tupo na mdogo wangu tu wawili. Na mdogo wangu muuza maji. Asipoenda kupata huko, na mimi nikikosa nitakula wapi?
Ni maisha gani unaishi hayo eh?
Shoga yangu, ninapokuambia nina shida, nielewe nina shida. Naishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Basi usijali shoga yangu. Tukayaongelee nyumbani maana sikai mbali na hapa.
Nyumbani kwako ni karibu tu hapo.
Eh, sikai mbali na hapa.
Wa.
Ni maeneo hapa karibu tu.
Bora mwenzangu utanistiri kwa leo.
Tukaongelee huko maana mambo mengine sio kuongelea barabarani. Karibu, ndio hapa nyumbani.
Asante, ndio kwako.
Ndio kwangu hapa. Pita.
Asante.
Mbona vile viatu hapa?
Ziache tu hapo zibaki hapo hapo nje.
Ungepita navyo tu haina shida.
Nitachafua mwenzangu.
Hapa ndo nyumbani. Karibu sana. Pita tu haina shida, karibu.
Hashura, nyumba yako nzuri.
Asante, karibu. Karibu uketi hapo.
Asante.
Karibu, kaa chini.
Asante.
Kaa hapo. Karibu sana shoga yangu, hapa ndo kwangu.
Hii nyumba yote ya kwako?
Eh, ya kwangu. Ngoja nikakuletee maji kwanza.
Haya. Shoga yangu, naomba nikuulize swali.
Uliza, haina shida.
Una mume?
Hapana, sina mume, naishi tu mwenyewe.
Kwenye ile jumba yote?
Eh, naishi tu mwenyewe, sijaolewa. Mbona nashangaa sana?
Lazima nishangae, maana uliweza kupambana hadi kupata hivi vitu vyote, ukapata jumba kubwa kama hili. Basi nipe siri ya urembo.
Hey, una kifua?
Kweli ninacho shoga yangu.
Haya, ngoja nikupe siri ya kambi sasa. Hivi vitu vyote unavyoviona, nyumba, nimepata kupitia mganga.
Mganga?
Eh, ndio hivyo na ndio maana unaona nipo hivi. Usishangae mavazi na nyumba tofauti. Ni moja masharti ya mganga, nisivae nikapendeza sana.
Hapana, mimi kwa mganga.
Sasa kwa mganga nini? Unaogopa nini?
Ya kwanza nishushe pumzi.
Mganga ulimtoa nani kafara?
Hamna kutoa kafara. Masharti niliyopewa mimi, si unaona nilivyo? Nafanania na hii nyumba. Nimeambiwa nisivae nikapendeza. Na ndo kama unavyoniona.
Unataka kuniambia tukienda mimi naye atanisaidia?
Anakusaidia. Mimi mbona na maisha mazuri kama unavyoona, nyumba nzuri, pa kulala pazuri, sina shida yoyote.
Kwa hiyo hakuna uliyemuua.
Hakuna niliyemuua.
Kwa kweli shogangu, kwa maisha ninayopitia inabidi tu nipeleke.
Usiogope shoga yangu. Hamna hela unaipata kiurahisi rahisi bila kupitia njia hizi.
Basi kama anaweza akatuokoa kwenye maisha yetu yale na kwenye hali yetu ngumu, basi mimi niko tayari.
Anakusaidia kabisa, unakuwa na maisha mazuri kama mimi.
Basi Ashura, kama atakubali huyo mganga kunipa masharti sio ya kafara, mimi niko tayari, twende.
Usijali, mimi nitakupeleka. Ukiwa tayari niambie, nitakupeleka. Ila tukienda huko usikatae. Sharti unalopewa ndio kubali.
Masharti gani hayo tena?
Atakalokupa sio gumu, sharti analokupa ulikubali, usilikatae.
Nitajitahidi kukubaliana nayo kwa sababu maisha ninayopitia mimi mwenyewe ndo najua.
Hata ulivyonihadisia una maisha magumu, kwa hiyo fanya tu shoga yangu, fikiria, tuende nikupeleke.
Basi haina shida, basi nikajiandaa ili nirudi unipeleke.
Basi usijali.
Basi mimi naondoka.
Usubiri atakula.
Kula nitakula siku nyingine. Kwa leo naomba uniache niende nyumbani kwanza nikaandae vitu vyangu ili nirudi haraka haraka, maana nina shamra shamra ya kufika huko kwa mganga.
Basi usijali shoga yangu, wewe ukiwa tayari muda wote njoo mimi.
Haya shoga yangu.
Karibu sana.
Sawa.
Haya, ukafikirie kwa makini ndio uje.
Haya shoga yangu, yaani narudi. Haya poa.
Sasa unajua ndugu yangu, haya maisha sasa hivi yamekuwa ni magumu sana. Ndugu yangu, labda nikushauri kitu kimoja. Hapa inabidi hii kazi ya maji uibadilishe. Maana hii kazi ya kuuza maji kila siku nayo inakuwa inaumiza. Alafu kingine sasa hivi
Wewe umeelewa?
Hapana, sijamuelewa. Ila nahisi kama atakuwa na matatizo. Maana kapita hapa mfu hajasalimia kaingia zake ndani. Hivyo huoni kama atakuwa na matatizo?
Matatizo. Matatizo hayo mengi sana.
Ila sikiliza. Yawezekana atakushirikisha ila sio sasa hivi, sio hivi soon. Hivi soon inawezekana akili yake tayari ishapagawa. Kwa hiyo tumsubirie mpaka jioni. Muulize kwa umakini ni kipi ambacho kinachokusibu.
Wadogo zangu naondoka tena.
Ooh, hey. Kila ninaposaka sijaona, naambulia garasa, maisha noma, kutafuta na tafuta, ila mbona wanapata wenzangu, roho inaniuma.
Wadogo zangu mimi naondoka tena.
Sikiliza ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Yule ni mtu mzima, na kama mtu mzima ana mambo mengi sana ya kufanya, na licha mambo ya kufanya pia kama alinyewe unavyoiona nyumbani, kwa hiyo lazima ahangaike. Yawezekana hichi ndio kinachomtesa. Mimi nasoma,
Maana unajua sio kawaida yake.
ndio maana nakwambia hapa kutakuwa na tatizo. Sio kawaida yake kupita, yani tunapita utafikiri umeona kisiki au tofali bila unapita bila kusalimia, sio kweli.
Basi sawa. Vipi ya maji?
Ah, na wewe ndugu yangu, hasa maji sio Au unataka unajiwekea mwenyewe kiu kikubana unywe.
Mashaka mteja anakupita ila sehemu nyingine. Kama anaweza kusema umerogwa alitukurulia kama.
Kumbe umejiloga mwenyewe.
Ah.
Oya, changamoto hizi mwanangu, tuendelee na kazi mwanangu.
Comment ça va? Haya ça va. Comment ça va? Haya ça va. Comment ça va? Haya ça va. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Unaweza ukakaa. Unaweza ukakaa. Wewe mteja, haujui. Simba na naitwa mganga Kiwembe. Njoo kichwa kichwa nikuchane na viwembe. Ni mganga hatari sana, ukija za kichwa kichwa lazima ni. Karibu, karibu.
Asante. Mganga, mimi nimekuja hapa na aliyenielekeza hapa ni rafiki yangu anaitwa Ashura.
Ndio. Sawa sawa, bila shaka nishamfahamu. Nishamfahamu kabisa.
Ujio wangu hapa ni kutaka utajiri.
Ndio, ndio. Tatizo dogo. Hilo tatizo, hilo ni tatizo dogo sana, limekwisha na utakwenda kuwa kama Bill Gates au zaidi ya Bill Gates. Ila kikubwa tu uyaweze masharti. Sijui unanielewa? Na sharti hilo ni moja tu. Unanielewa?
Nitaweza?
Utaweza?
Ndiyo.
Sawa sawa, ujasiri unao?
Ninao.
Sawa sawa, nitakupatia dawa alafu nakupa maelekezo. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kamata hii dawa. Kamata hiyo. Usiogope, kamata hiyo dawa. Kamata dawa hiyo. Sasa hilo sharti lenyewe inatakiwa utembee na mdogo wako.
Na mdogo wangu?
Sasa unaona tatizo hilo, hilo sharti hilo, sharti hilo ni dogo sana. Unashangaa nini? Wakati yule aliyekuelekeza yeye amemtoa mama yake, kutembea na mdogo wako unaona ajabu. Utajiri unahitaji roho ngumu, na ndio maana nilikuuliza utaweza.
Mganga, kwani huwezi ukanibadilishia sharti?
Haiwezekani, masharti yangu ni hayo, na hilo sharti ni dogo sana, inatakiwa ulifanye, si unanielewa? We mteja haujui, na inatakiwa hiyo dawa uitumie usiku wa leo, sio kesho wala kesho kuta wala mwezi ujao, sijui mwakani. Inatakiwa hiyo dawa itumike leo leo. Ndiyo, ndio, unaweza ukaenda.
Mganga, nikiitumia kesho je?
Haitakiwi uvushe siku, haitakiwi kesho wala kesho kutwa. Hiyo inatakiwa utumie leo hii hii, na ukiweza, naliona gari mbele yako, majumba ya kifahari mbele yako, majumba mengi sana, magorofa, sio majumba ya kawaida, magorofa kabisa. Koma sava nana, koma sava, koma sava nana.
Na kuhusu malipo?
Kuhusiana na malipo, mimi huwa sichukui pesa ya mtu mpaka utakapofanikiwa. Ukifanikiwa utarudi hapa, sijui unanielewa? Unaweza ukaenda. Koma sava nana, koma sava, aya sava mama. Naitwa mganga Kiwembe, njoo kichwa kichwa nikuchane na kiwembe. Ni mganga hatari sana, huwa sigusu, ukinigusa umeumia, lazima upate za uso. Ah, naitwa mganga Kiwembe. Koma sava.
Mdogo wangu, hivi kweli maisha magumu nayajua? Yaani naanza kula tu na mboga mkononi, badala ungemalizia ugali mboga ifate.
Dada. Dada si wako wawili.
Hata kama haya wako wawili. Haya ukishameza ugali inabaki nani ataula?
Ugali mwingine utakuwa hata usiku baki.
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Kweli najua. Lakini aliye tunaijua. Chakula tunakuja kupata saa 12 ndo tunakula. Ha? Kwani mimi napenda tunapokula saa 12? Sipendi dadako, naumia. Hata ninapoipata chakula saa 12 naumia. Ha? Ili tu tupate kile kinachoingia kinywani. Nani huruma mdogo wangu. Tunapopata turizike. Ha? Usiku hatujajua tutakula nini. Inabidi shukuru na kila jambo. Kwa kila kitu tunayopata na muda unaopata.
Dada, tatizo sio kushukuru. Mimi nashukuru. Sasa kuna wengine wanakosa kabisa. Lakini ninachofia mimi ni kujiona kuwa nashindwa. Tatizo sio kula ugali na dagaa. Ila tatizo kula ugali na dada yangu. Pia mboga dagaa.
Sio kama unashindwa Omi. Ha?
Afadhali nimewahi.
Karibu.
Wewe acha. Ngoja. Vipi, kuna tatizo lolote? Yaani msiniambie hakuna wakati mimi nawakuta kabisa, nimekuta katika situation ya kulia afu unaniambia hakuna. Hivi mnamaanisha nini sasa kuniambia hamna? Mimi naona kabisa nyinyi hamko sawa.
Ni kweli mdogo wako alikuwa anaumwa kichwa. Ndio alikuwa machozi yanamtoka nikaa nambembeleza.
Nilikuwa naumwa kichwa. Umeona sasa hivi nimepona, sasa hivi nafurahi nacheka.
Yaani imefikia hatua sasa hivi mnadiriki hadi kunidanganya. Kwa sababu hayo machozi si ya kawaida. Mimi naona kabisa nyinyi wote mna matatizo. Tena matatizo sio ya kuumwa huyu kichwa. Hilo litakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo imefikia hatua hadi sasa hivi unanidanganya hadi mimi. Kweli?
Mdogo wangu, naona aibu atanianzia wapi? Kwa maisha haya tunayopitia. Kila siku sisi tu kwa majirani. Eh? Kila siku tu sisi ndo tunaimbwa. Chakula chetu shida, kulala kwetu shida. Eh? Tukipata saa 12 tunashukuru. Hata kama ingekuwa ni wewe, usingeumia. Kwa sisi ndo tumemkosea huyu Mwenyezi Mungu hadi atupe adhabu design.
Hapana dada, usiseme hivyo. Unamkufuru Mungu. Tena huko ni kumkufuru Mungu vikubwa sana. Mwenyezi Mungu ana sababu zake mpaka labda kuwaekania hivi. Kuna mitihani yake. Hiyo ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu ambayo wenyewe mnapitia. Alafu isitoshe riziki mafungu saba. Leo kapata huu, kesho yule, kesho kutwa inawezekana kwa fungu lako.
Hapana mdogo wangu, hiyo riziki sio mafungu saba kwa Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi. Maana kila siku ni sisi tu, eh? Kila siku ni sisi tu ndo tukose. Hiyo riziki yetu ndio fungu 14.
Sawa. Omi, njoo ndugu yangu.
Umeona sasa dada yangu analia.
Njoo.
Umeona?
Njoo, njoo mara moja, njoo kwanza, njoo. Dada, usilie. Kwani sio baba, sikiliza nikwambie. Tunajua kama mama, sasa hivi muda hatuna, hebu njoo kwanza. Analia na mambo ya kawaida kulia. Sasa nisikilize. Sikiliza wewe binti nikwambie. Kijana wako ndiye huyu. Mimi sihitaji shida tena. Tena sitaki matatizo. Malizaneni wenyewe, kesi zenu mzimalize. Msiniingize tena katika matatizo. Sijui nanisoma.
Omi, habari?
Poa.
Omi. Mimi nimekuja kwa swala langu ile nilikuomba mara ya kwanza. Nimekuja kupata jibu langu.
Nakukubalia.
Nimefurahi sana. Na leo usiku nitakuja kama surprise kwako.
Sawa.
Uwe na siku njema.
Kuna muda nalia kama mtoto, Kila nikifikiria maisha yetu mama, dili nyingi nimefanya kusaka maokoto, nikaangukia pua, ila sijakata tamaa. Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu.